Baba we.
Bwakila,
Sasa wewe unaishi Marekani, mama vipi huku maisha yake sielewi.
kwani vipi? Mbona unaniuliza maswali magumu?
Maisha ya mama vipi? Wewe unaishi huko, yeye anakaa peke yake na wewe unakaa peke yako, huyo mchukue.
Wewe unafikiri Marekani huku mtu unakuja kuja tu? Kipaji kuja huku. Uona kipaji.
Mbona yule mama nakufa, upo juu utakuwa juu milele. Mbona anatembea nchi za watu na juzi katoka Marekani? Ana kipaji gani yule?
Ana kipaji yule.
Ana kipaji gani?
Uone hapa kwenye mipombe imemta.
Kwa hiyo na wewe mipombe ndio ile kupeleka huko.
Shika adabu yako.
We, acha kupa nikirudi nyumbani.
102.9 EFM Kigoma, Kigoma.
Mjomba.
Bwakila,
Mmetoa suluhu na TP Mazembe. Unajua kinachoenda kutokea kesho kutwa Kongo?
we mtoto mdogo bwana, nyamaza, hujui lolote. Sikilizia uone balaa huko.
Mwe. Mmejishaua kuruka vitikitaka vyenu wenyewe. Mmepewa penati, mmeenda kulipaisha mpira hadi leo hauonekani, haujulikani ulipo. Kongo mnaenda kufa.
We cheka hivyo hivyo, ila si hatuongei maneno mengi. Tunaenda huko, tukirudi hapa na ushindi.
Wewe, ushindi. Mmeshindwa kushiba kwenye sufuria, mkashibe kwenye sahani. Wewe. Nendeni mrudi na majonzi.
EFM Mwanza
Mkude,
Simba kama Yanga vile ilivyo TP Mazembe.
Bwakila sasa hivi naona heshima inaenda likizo.
Kwa nini?
Bwakila hakuniita mimi mama kweli?
Kwa kuita nini?
Kaniita mimi mama.
Ah, sasa mama yake wewe si mjomba. Shaka yako iko wapi hapa?
Hayo mambo ya kwenu si mjomba mama, mi kwangu mimi sitaki.
Mjomba ni mama. Yaani wewe kwa BWAKILA mama yake. Unaogopa nini kuitwa mama?
Alafu wewe na mwanao tutakuja kukosana, nakwambia kweli.
We mama, niondolee mama yako hapa.
Bwakila. Bwakila.
Uonge jambo, so uonge mambo. Sitaki mambo mambo.
Kabla ya hizi vita kuja uliongea sana. Oh, atawafunga. Oh, sini na nini. Tukawafundisha adabu pale. Sasa wanakuja TP Mazembe. Mapema amia Simba. Maana unajua balaa letu tukifika uwanja wa Mkapa pale.
Navua nguo pale nje kwenye uwanja kwenye geti la kutokea lile. Naenda natoa haja kubwa hadi Kongo mkiwafunga TP Mazembe.
Bwana bwana bwana, weka akiba ya maneno.
Iba maneno ipi kwanza na tumbo la kiasi hicho?
91.3 EFM Mwanza
Stani.
Mkude.
TP Mazembe na Simba kesho kutwa ndio mechi yao.
Tarehe 14 hapo.
Sasa mimi nakata tiketi natokea Marekani huku.
Ah.
Nikukatie na wewe tukacheki soka Kongo.
Sawa tu nikatie.
Alafu tukishafungwa nauliza kurudi anakata nani?
We mbona wazaga ujinga, hii tunashinda.
Tujue nauli kwanza kurudi. Sio kwetu kule. Sije tukapiga mibomu nchi yenyewe ielewe. Oya.
Niambie.
Ya, huko enda safari yako unasema enda Marekani.
Sijaenda bwana.
Kwa nini?
Visa inanisumbua sana.
Visa? Mjini bwana. Yaani visa tu ikusumbua hivyo, ingekuwa kijijini sasa ushamaliza.
Yaani huwezi amini nimefuatilia mpaka basi.
Unasema kweli?
Mpaka leo sijapata.
Sasa wao airport mali visa nini?
88.9 EFM Tanga.
Baba.
Mama, we kuamkia uwezi.
Nimepicha bana. Shikamoo.
Mbafu. Shikamoo. Baba eti shikamoo.
Baba, eti baba, shikamoo baba.
Kwenye kuacha
Mbona sauti yako iko hivyo?
kifua wiki mbili hizi kinanisumbua sumbua, sielewi tatizo, sijui nini, sijui wachawi labda wameloga au sijui nini, sielewi.
Sasa uende hospitali kupima.
Kupima
Tena ikiwezekana ukapimwe na ukimwi.
Ukimwi we. Mimi sina hela kwanza ya kupima ukimwi.
Mbona kupima bure na matibabu bure?
Bure. Mama mimi kanikataza vitu vya bure bure. Yeah.
Halo, nani?
Where are you? Are you Masa Ustani?
Nani wewe?
Where are you? I'm from come.
Mbona nisumbua wewe nani bwana?
Are you Ustani?
Ndio mimi Stani, wewe nani?
Mkude hapa na cha ujinga.
Mkude. Mbona umetumia namba ya Marekani? Kwani serious yuko Marekani?
Wajiuliza. Niko Marekani boya wewe. Sikuwa tazama.
Aisee, yaani sitaki hata kuamini. Yaani umeenda Marekani?
Hey, kaga huko huko. Mzee shatua.
Haya, umefikia kwa nani sasa?
Kwa mwanamuziki mkubwa sana. Nani huyu? Wanamuziki wa huko unawajua?
Leo, nawajua.
Rihanna unamjua?
Mkude. Namjua.
Ndo tupo geto hapa.
Hebu acha uongo wako Mkude, unanipanga mpaka mimi sasa.
Ubishi wako utaishi yako kwa Buguruni Manzese Mingongo.
Mjomba,
Anko BWAKILA,
una namba ya baba yake na Abdalla Ismaili Dula?
ninayo ya nini?
Mpigie baba yake na Abdalla kesho pepa, aongee na mwanae. Walimu watupangue watakavyotupangua, lakini mimi na yeye tujitahidi tukae dawati moja.
Una lolote unataka umwigie mwenzio majibu yake.
Mimi ni mwige Dula. Astaghfirullah. Wakati Dula mwenyewe ana pesti na kukopi kwenye kunani zangu, akili zangu.
Sasa kama anakukopi wewe, si umkwepe mkae tofauti.
Wewe shida yako ni mibuyu. Tuanze kuchapa na bakola. Nishachoka kupigwa pigwa bwana.
Wewe uboya gani mpaka wenzio wanakukaba karibu na nyumbani kwako?
Bwana, si unajua nimerudi bila gari, alafu ilikuwa usiku na umeme ushakatika.
Wewe ni mpumbavu, mpumbavu wewe. Wewe mlegelege wewe. Siku nyingine wakikukaba nipigie simu.
Sasa nikupigie ili iweje?
Piga nisikie sauti zao.
Alafu ukishasikia.
Oye, mimi nikijaga mjini kuna wauni wanitaga itaga.
Aha.
Ndio nijue kabisa sauti. Sio nakuja mtaani naenda kumbe wanao kukaba.
Natunyima nini?
Kuna cha kunyima wapumbavu kwanza wamenikila nataka nirudi nyumbani.
Kwa nini tena?
Si kuna mwarabu katufuata hotelini hapa eti oh, mnataka kwenda kuona wanawake wanaocheza utupu.
Aha.
Akili ya mbongo si unaijua. Tukaona sasa leo tumekubali. Tumelipa gharama kufika kule. Arabu hauni sana wapumbavu.
Imekuwaje tena?
Kumbe utupu mwanamke asovaa mtandio kichwani. Nataka hela yangu, piga simu ubalozi, mwambie kuna Mtanzania kazulumiwa.
Mwaka gani?
Mwalimu
Julius Kambarage Nyerere.
Julius Kambarage Nyerere huyo.
Yes.
Katusaidia nchi yetu huyo.
Sana.
Kichwa sana. Afu najua kalisoma Uganda Makerere.
Najua ndio, ila amefariki mwaka gani?
Oyo. Shida yako nyingine kula usiku mjomba. Unajua Mwalimu Nyerere?
Aha.
Baba wa taifa huyo.
Ndio, amefariki mwaka gani?
Oh, jambo nakurupuka haraka haraka sasa mjomba.
Amefariki mwaka gani?
Haraka za nini? Nisije kukujibu mwaka alofariki Kawawa nikasema kafariki Mwalimu Nyerere. Hebu tulia.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na.